Mungu ni mwema kwa maisha yetu siku zote, sababu ana mpango mzuri, anataraja tubaki watoto wake saa zote na siku zote. Na kwa juu ya hii mpango, ijapokuwa dhambi hakutuachilia, akamtuma Yesu kama mkombozi, kama Bwana, kama msaidizi. Shetani naye alipojua ile mission ya Yesu kuja, shetani akaona kope yake merate ya kuangamiza watu na kuangamia pamoja na watu. Na kuna siri kubwa Mkristo unapasha kujua, sawa mtoto wa Mungu, sawa mpendwa wa Mungu, sawa mchaguliwa wa Mungu, hatuko ba n'importe qui. Kukua yako haiko juu litaka, kukua yako haiko hasard, kujikuta kwenye huko kuwa Kongo, kuwa Burundi, kuwa Rwanda na kuwa na nationalite ya hizo nchi haiko hasard. Mungu ana mission, Mungu iko na plan. Wanadamu wengi wanafikiria eti maisha ni hasard, ni chance, na wengine wanaongelea manyota maétoiles faux. Kwa Mungu manyota hapana. Mungu iko na plan. Ukasoma kitabu ya Yeremia 1 ile sura 1 na ile mstari wa kwanza kushuka, gizi Mungu anaambia Yeremia, kabla huyakuwa nilikuchagua, nilikupenda, nilikujua, nilikuchagua. Inamaanisha nini? Mungu alijua Yeremia atazaliwa kutoka baba fulani na mama fulani, na Mungu alitarajia kutoka viuno ya huyu baba watapoungana na huyu mama, Yeremia atazaliwa pale. Sasa swali ni hii, wewe unawaza kila kitu ni hasard. Mama wa Yeremia angelikuwa mguruguru, hii mimba ni ya désordre, acha niitoshe. Mzigo gani alikuwa anajibebesha kwa Mungu? Ya uuaji, kuua nani? Nabii. Angekilipa je? Kazi Yeremia alifanya, mzigo Mungu alikuwa anatia yule wa Yeremia, sasa vile jina yake na maanisha mwenye kubeba mzigo vile. Ni wajibu watoto wa Mungu kujua ya kuwa kwa Mungu hakuna hasard, kwa Mungu hakuna kutâtonner, kwa Mungu hakuna tenter chance. Ya maana kwa Mungu ni kujua uko kwa ulimwengu, ulikuja kufanya mission ya Baba. Mission ya Baba ni nini? Kuabudu Mungu, kufanya mapenzi ya Mungu, kukoleza plan ya Mungu. Na ile kitu tunashindwa kuijua. Ukaangalia Luka 4, wakati shetani iko naambia Yesu uruke pale ama upige magoti uniabudu, nitakupa hivi vyote. Juu ya nini? Shetani anajua siri ya amri ya kwanza. Umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, utamwabudu kwa moyo hii moja. Sasa kumupigia magoti ilikuwa ni kukufuru Mungu, ilikuwa ni kuasi Mungu. Sasa unaambia Yesu, yeye plan œuvre ya Mungu, yeye envoyé spécial wa Mungu, Mungu kuvaa mwili, unamwambia apige magoti juu yako we adui mwenye yeye ndio alikuimaka pouvoir. Ni ujinga. Na kiakababi ni kile watoto wa Mungu tujue ya kwamba tuko na mission Mungu alitutumiaka kudunia. Hatukuja kutembea sasa vile unajua. Utaangalia délai ziko, Mungu anajua huyu délai ya huyu kulimwengu ni 20 ans, 50 ans. Yesu alikuyaka mission spéciale 0 à 33 ans pa mission kaisha. Mungu akavaa mwili, Mungu pamoja nasi, maana ya Emmanuel. Wengi wanakuwa na shakia shakia valeur ya umungu, valeur ya Yesu kama Mungu. Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hapana mtoto wa Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Ndakuya ishi mwa watu wa nikakuya kimungu, mie niko roho, hawataniona, wataniogopa. Iko na capacité, iko na grandeur, iko na ukubwa yenye haina mpaka ya kabambi. Sasa akikuya na ile ukubwa mshie, betuko wadogo ba ma 80 kilo, ba ma 50 kilo, ba ma 1 mètre 50, bekunda beusi. Yeye anabeba uso wetu yote, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu. Ukaenda Chine, mfano ya Mungu iko kwa Chinois. Ukaenda Japon, mfano ya Mungu iko kwa Japonais. Ukaenda Congo, mfano ya Mungu iko kwa Congolais. Sasa unakosa ni mtu mweko multi system. Kuna jambo ambalo kuielewa ni kutafakari na uwezo wa Roho Mtakatifu juu uelewe ile kitu. Mungu pamoja nasi, ndaishi na hawa watu haya. Alikuwa pamoja nasi, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Made in God, tunatoka mu Mungu shie, lakini uasi ya Adamu iliacha tunapoteza ile kitu. Mungu hakuachilia sababu ni mwaminifu, ilibidi arespecte mission, akavaa mwili, akuwe tena pamoja nasi, juu aturudishe kwake, sisi tulikuwa tushapotea. Ni siri ambao ukaijua, hauna la kutia shaka kumwabudu Mungu, hauna la kutia shaka kujiita mtoto wa Mungu, hauna boga ama haya ya kusema Yesu ni baba yangu, mimi niko mtoto wa Mungu, niko mtoto wa mfalme, bila uoga, bila shaka, ukijua ile siri.
Na wengi wetu ni ole kwa leo, muda na yoyoma, kila kitu imekuwa kawaida kwetu. Na mimi nitante hapa, na mimi nitante hapa. Kwa Mungu hakuwahi kutante mission spéciale. Ukaangalia façon Nebukadnezar alisélectionner, sasa alitafuta watu washauri wake. Israeli wametoka Yerusalemu, wamekimbili, wameenda, wamebebwa utumwani, uhamishoni Babylon, pale kwa Nebukadnezar. Nini limutokea Nebukadnezar kusema anataka washauri wamfanyie, wamchukulie, wamtwalie vijana wawaweke pale? Danieli ya, ile sura ya kwanza ile na mstari wa 8 kushuka pale, Danieli akajua siri ile, akaambia ule anashimamia Maison Royale kwa affaire ya chakula hivyo walipatiaka ile kazi, sisi usitupatie zile chakula ziko patia wale, sisi turuhusu tu kulégumes juste na mai ya kunywa, vitu ya ordinaire vraiment. Ikamsaidia, ikampa kibali. Ukasoma Biblia, Daniel alikuwa conseiller wa Nebukadneza. Nebukadneza alipotoka katika mwili kufa, mfalme alimgomboa. Daniel alikuwa tena mule akitumika. Daniel alitumika na wafalme hawa watatu. Kwa nini? Mkimbizi, mgeni mwinchi ya watu anapata kibali kwa nini? Na wakati wa vipimo watupe katika moto Shadraki, Meshaki, Abednego, kipimo kilipoinuka, sisi tunatumainia Mungu wetu. Walipotupwa katika moto kulikuwa nini? Namna ya wao kuabudu ikabadilika, wakaacha miungu, tumwabudu Mungu wa hawa watu sababu ni Mungu wa kweli. Na umo umo mwi parcours mwa hii njia ya wao kuwa uhamishoni kwa ile miaka 70 sasa vile walioambiwa, ndio mlitokea siri ya mfalme aliyesema mimi nimetumwa na Mungu kwenda kujenga hekalu iliyobomoka Yerusalemu. Ukajua ile siri, mpagani anasema mimi niko na mission ya Mungu. Beba libomola ni basoda ya ile ile marégime ya kupinga Mungu, lakini yeye anasema amepewa mission, aende afanye nini? Aende ajenge. Akamata Nehemia akampa kazi ya kujenga. Tafakari, mtoto wa Mungu, ona mbali. Kwa Mungu hakuna hasard, kwa Mungu hakuna kutâtonner, kwa Mungu hakuna étoile gizi mnasemaka jamais. Kwa Mungu kuko plan, kuko parcours. Wote wameniamini, nimewapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Étape ya kwanza iko pale, unaamini unakuwa mwana wa Mungu. Avantage zote za kuwa mwana wa Mungu zinakuanguka hako. Petro kafata Yesu. Yesu, tunakufuata, tumeacha vyote. Unisikie mzuri, mtoto wa Mungu, na kuongelea kwa cas général, uelewe samani ya si kufata Yesu. Pourquoi wewe unakatala? Ungali na shakia kwa nini? Petro akamswali Yesu, tunakufuata, tumeacha vyote. Vyote kusignifie nini? Nilikuwa na loba, nimeacha kuloba. Niko na jamaa ninaiacha, niko nafatana na wewe fasi yote. Ndapata nini? Réponse ya kwanza ya Yesu ilikuwa nini? Hapa chini ya jua utapokea mara 100, mbinguni uzima wa milele. Wakati uko katika mwili uko na salaire, ukitoka katika mwili unakufa ndani ya Yesu uko na salaire ya uzima wa milele. Na njoo ya maana ile, watoto wa Mungu, tusiibwe zamu basi kubebe huku, twende kwa bafumu, twende kwa fulani samahani, twende kwa bafumu, twende kwa fulani. Hii nienda kwa mfumo fulani akanipa formule hivi, bale wanateseka. Atasema akupe mali na kukupa mali atakulomba conditions za nguvu, yeye maskini akupe mali. Oh, batoto yangu hawakwake na akili kumasomo. Watoto wake hawaendee kwanza kumasomo juu hana uwezo. Wewe ndalomba akili ya watoto wako kumasomo. Ujinga. Mfungwa anaweza saidia mtu mweko huru? Haiwezekani. Wale kukuwa na zile majina déjà ni watu wa shetani, ni wajumbe wa shetani, ni wafungwa, yuko déjà mprison. Mtu mweko na carcan kumkono anaweza fanya nini? Ndio maana hii ujumbe ni yako, fikiria na kutafakari ile mifano yote nakupa: Danieli, Yeremia, Nehemia, Shabani nini?
Mungu wetu iko hai, na usiwaze kesho njo muda ama wakati ya kumfata. Saa hii uko napokea message engagé. Mungu atubariki. Amen.